Mpira. Najua mpira sana.
Naam, ni Wednesday Night Live taratibu kabisa ndani ya studio za Azam TV, na tukiwa tunakuja kama kawaida katika michezo kivingine, na leo hii tuna namna tofauti kabisa. Tumetoka katika michezo tofauti, tumeingia kwenye mpira, tumerudi kwenye ngumi, lakini leo nipo na MVPs kwa maana ya kwamba baada ya kumalizika kwa Taifa Cup pale Tanga, leo hii ninao wachezaji ambao walikuwa na mvuto na uwezo zaidi katika michuano hiyo. Nazungumzia MVP upande wa wanaume Barack Sadick, lakini pia mfungaji bora kwa upande wa wanawake Jesca Julius. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi.
Baraka, uko poa?
Mimi niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Aha.
Yeah.
Jesca, baada ya off season ndefu unarudi na unatesa, uko vizuri kabisa.
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Naam. Labda tuanzie hapa Baraka na Jesca.
Naam.
Nikianza kukuvuta we Baraka. Umetoka katika ligi ya Dar es Salaam
Ndio.
ukapiga club bingwa, ukapiga BAL.
Yeah. Yes.
Na nakumbuka kama niko na memory nzuri, wakati unamaliza ligi ya Dar es Salaam ulikuwa na maumivu ya anchor.
Yeah.
Uliingia katika ligi pia ukiwa na maumivu kidogo, na unaenda katika BAL ukaa katika moto mkubwa sana, unaenda Taifa Cup moto unazidi.
Ndio. Ndio.
Consistency hiyo umeiwezaje?
Mwendelezo wangu kwanza, wakati namaliza RBA kweli nilimaliza na majeraha, lakini nilipata tiba nzuri kwa madaktari, kwa hiyo nikawa naendelea vizuri na nikabidi nicheze NBL kwa ajili ya kujiweka sawa, kwa sababu ligi ya RBA ilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo ina maana ninge stop tu moja kwa moja mbeleni ningeshindwa kucheza. Kwa hiyo nikaambiwa nicheze kidogo, nikajikuta nacheza NBL namaliza, ikaja BAL nikacheza nikamaliza, nikaenda nikacheza Taifa Cup. Kwa hiyo mwendelezo wangu ukawa mzuri kwa sababu nilikuwa nafanya back to back.
Yeah. Naam. Maana ni back to back. Nitakuja tutagusia sana hapo upande wa Taifa Cup.
Yeah, back to back.
Jesca, umekuwa off season, yani ukuwepo katika ligi, lakini michuano ya Taifa Cup hii umeingia, umeonyesha tofauti mkubwa kuliko hata wale walikuwa wanacheza ligi. Kuna mazoezi asili ulikuwa unafanya
Hapana, hakuna mazoezi asili ambayo nilikuwa nafanya, lakini kama ulivyosema sikuwepo kwa muda mrefu katika fani yangu ya kikapu, lakini nilivyorudi nilitafuta kocha ambaye aliweza kunisaidia katika vitu vichache vichache ambavyo vinaweza kunisaidia katika game ambayo niliplani kwenda kucheza kama Taifa Cup na NBL. Kwa hiyo nilifanya vitu vichache ambavyo viliweza kunirudisha haraka katika kiwango changu.
katika game? Yeah. Na labda tuanzie kwako sasa. Michuano ya Taifa Cup umeionaje mwaka? Umecheza Taifa Cup kama sikosei tatu au mbili kabla ya hapo, lakini msimu huu imehama Dodoma, ambapo toka CRDB wameingia walikuwa wameipeleka pale, imehamia Tanga. Nini ulichokiona kwenye terms ya competition, yani ushindani?
Kiukweli ushindani ulikuwa ni mkubwa na mashindano yalikuwa ni mazuri. Kwa upande wangu naweza nikazungumzia kwamba tumekuwa kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu ukilinganisha kwa miaka mingine ya nyuma ambayo mimi nimewahi kushiriki Taifa Cup kama ambayo ilifanyika Simiyu mwaka 2018, kiukweli kulikuwa hakuna competition kabisa. Tulienda timu ya wanawake kutoka Dar es Salaam na hakukuwa na timu nyingine ya wanawake. Kwa hiyo ikatubidi sisi tugawanyike timu mbili kucheza ili kuwaonesha mashabiki ambao walikuwepo pale kwamba wanawake wanacheza mchezo huu.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwa mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu ambao tumeshiriki Taifa Cup, kiukweli competition imekuwa kubwa, timu za wanawake zimekuwa nyingi. Timu kama Mara haikuwepo, timu na zingine ambazo zilikuwepo huko nyuma lakini baadaye zikafa. Safari hii tumeona zimerudi tena, zimerudi kivingine. Kwa mfano timu kama Tanga imefanya vizuri, tumecheza nao hatua ya nusu fainali ambao tulikuwa tunajua kwamba ni timu ambayo imeshakufaga huko nyuma, hatukujua kama itafikia katika kiwango kile. Kiukweli competition ilikuwa kubwa na timu nyingi zimejitoa.
Safi kabisa. Baraka, moja ya mshtuko mkubwa kwa wafuatiliaji wa mpira wa kikapu mpaka kwenye forum za mpira wa kikapu ni Dream Team kuvutwa shati na Mwanza, yani Almanusra.
Ndio. Yeah.
Ni game ambayo imeacha gumzo kubwa. Baraka, nini kilitokea na kwa nini unadhani Mwanza walikuwa wagumu sana kwenu kwenye mchezo ule wa kwanza?
Mwanza kwanza wana timu nzuri na mimi kwa uzoefu wangu kidogo Mwanza hata Simiyu walitusumbua.
Tulivyokutana nao. Yaani tulikutana nao katika hatua makundi tukawafunga karibia 120, lakini tukaja kukutana nao finali, finali ikawa ngumu sana. Yaani dakika moja ya mwisho ndio moja kuamua matokeo. Kwa hiyo Mwanza mara nyingi wanajipangaga vizuri kuja kushiriki Taifa Cup. Sasa sijajua wanakwamia wapi, labda kufika labda kwenye semi finals au kuelekea mpaka kwenye finali. Sijajua vipi, lakini wanajipangaga vizuri sana. Kwa hiyo Mwanza wana timu nzuri, wako vizuri.
Na unadhani kwa nini Mbeya, game yenu na Mbeya ilikuwa na mashiko na ilikuwa ni ngumu?
Ukizungumzia game ya Dar es Salaam na Mbeya, mimi nahisi tu daa kwa daa tu wanacheza, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Mbeya ambao walikuwa wakicheza pale ni wanacheza ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo bado Mbeya sijaiona kwenye, yani sijaona Wanyakyusa wenyewe wakiamua kwamba sasa hivi sasa sisi ni Wanyakyusa tunatakiwa tukapambane na Wazalamu. Sijaiona hiyo kitu, lakini naamini wana wachezaji wengi tu mikoani huko. Nahisi tu labda mchakato wao hujakaa vizuri kufanya wachezaji ambao wadogo wanaokuja au tumtengeneze, wanaweza katengeneza Baraka hata watatu, lakini naona hawajashtuka kwenye hiyo. Kwa hiyo mimi hiyo game ya Mbeya siwezi kuizungumzia sana, japokuwa game ilikuwa nzuri, ilibeba hisia za watu, game ilikuwa watu walicheza vizuri. Game kama uliona iliisha mwishoni sekunde ya 30 ndo game ndo yani ndo watu wakaamua game ikaisha kwa upande ule. Baada ya mimi mwenyewe
Piga shoti ya mwisho.
kupiga tatu ya mwisho ile ambayo watu wengi kwanza hawakutegemea kama mimi nitatupa vile. Mimi nilitupa tu nikaona tu imeingia.
Na turudi kwenye hiyo kwa sababu mazingira, yani game ilikuwa tayari ipo katika, wanasema katika sekunde ya mwisho, na mkipoteza mpira linaweza lingetokea lolote kwa upande wenu.
Ndio. Yeah.
Wewe ukuogopa, ulichukua mpira na ukashoot. Ukuogopa lawama? Ulikuwa unajiamini nini kwenda kuchukua ile shot?
Mimi sikuogopa lawama. Mimi always nakuwa najiamini na kitu ambacho nakifanya na nafanya, na kama ukiangalia ile game zilikuwa zimebaki sekunde 3 za 24. Kwa ina maana hata ingekuwa kwa vyovyote vile lazima tuataki kwenye rim. Kwa hiyo mimi niliona time na niliona mpira upo sehemu gani, nimeona defender yangu akaa sehemu gani, natakiwa nikae position gani. Na kama uliona ule mpira, pasi haikuwa kwangu, mimi sikupewa mimi ile pasi. Pasi tu ilimpita yule ndugu yangu, ikampita na defender wangu, ikampita Tobo, ikanikuta tu mimi. Na mimi ilivyonikuta, mimi nikiwa free kusema kweli, siwezi kukuacha.
Ni Moneyball.
Money ball.
Huyo ni Baraka. Lakini Jesca, nikirudi kwa upande wako, pamoja na hiyo ambayo umezungumzia off season. Umekuwa toka tumeingia kwenye tunaangalia Taifa Cup, points zako 35, 45 na vitu ambazo zilikuwa zinaendana hivyo. Umewezaje ku maintain kufunga point hizo, lakini ulikuwa uchezi kota zote nne? Kwa unacheza saa nyingine kota mbili, yani ukipiga mhesabu hiyo wa kota nne ufiki kota mbili lazima uko nje.
Ni kweli kama unavyosema, nilikuwa sichezi kwa muda mwingi, lakini niliweza kumaintain hizo score. Sijawahi kushuka chini ya 20. Ni kwa sababu nilikuwa kila nachokifanya nilikuwa nakifanya kwa uhakika. Kwa mfano nikipewa hata ile nafasi ambayo napewa, nikienda lazima niifanyie kazi. Kwa hiyo ndo maana niliweza kupata point nyingi kwa kipindi kichache ambacho nilicheza, lakini naamini kwamba ningepewa muda mwingi wa kucheza kama ilivyokuwa kwa upande wa mwenzangu ambaye niko naye hapa Baraka, ningepata point nyingi zaidi, ndio, kuliko alizofunga yeye, kwa sababu yeye alikuwa anacheza dakika zote 40, lakini alikuwa anatoka na point 40, sometimes anatoka na point 30 hivyo.
Kuliko hata alizofunga yeye.
Lakini mimi katika sekunde nazopewa labda dakika 10 au dakika 20 nazopewa natoka na pointi hizo 40 ambazo yeye alikuwa anatoka nazo katika kipindi kizima cha mchezo. Kwa hiyo na uhakika kama ningepewa kipindi kizima au dakika zote 40 ningekuwa na uwezo wa kupata points nyingi zaidi kwa upande wangu na hata kwa timu kuwa na magoli mengi zaidi.
Wapi Jesca kwako wewe ni bora zaidi? Kucheza as a post chini, kucheza juu? Maanake nimekuwa nikuona unabadilika, mara uko juu, mara uko chini, yani kila sehemu upo.
Multi-purpose.
Kama ulivyosema, mimi kote kote naweza kucheza na nacheza kwa kiwango kile kile, lakini sijajua kwa upande wa kocha ambaye ananitumia kwa wakati huo, kwa sababu ukiangalia kwa timu yetu ya Dar es Salaam ambayo tumesafiri nayo awamu hii, tulikuwa wachezaji wengi wanacheza juu, wachezaji wa chini walikuwa ni wachache, Na wengi walokuwepo tulikuwa tuwezi kuwatumia kutokana na uzito wa game ambao tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo ilikuwa inanibidi mimi kuna muda nishuke chini, inabidi tena kuna muda nipande juu, na katika wakati wote ambao kocha alikuwa ananitumia hivyo nilikuwa nafanya kazi sawa sawa na yeye ambavyo anataka. Kwa hiyo nikienda chini nafanya inavyotakiwa, nikipanda juu nafanya inavyotakiwa.
Lakini wewe ungesema kwamba kocha akupe choice uchague Jesca, ungependa kucheza wapi kwa hii mashindano yale yaliyopita?
Mimi kocha angenipa choice ya kuchagua, ningemwambia nicheze juu as a small forward. Kwa hiyo ningecheza juu kwa muda wote na tumaini ningefanya vikubwa na vingi kuliko ambavyo nimevifanya kwa msimu wa Taifa Cup.
Hapo ni small forward kwa sababu small forward si anaweza akaenda chini.
Anaingia chini. Sasa nirudi hapa, narudi vice versa.
Ndio.
Umeonaje level ya basketball ya wanawake katika michuano hii ya Taifa Cup
Hii imekuwa nzuri sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Yaani unaona kabisa kuna vipaji vipo vya wasichana. Wasichana wanapambana. Unaona kama let's say nitolee mfano kama Unguja. Cheza game noma sana, yani game yao ilikuwa kubwa sana. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa na enjoy kwenda kuangalia wanacheza. Na kuna siku nikasema hawa watakuja compete na timu ya na Dream Team Na kweli umeona mpaka amefika finali, game mpaka vile imekuja kuamuliwa dakika ya mwisho nafikiri.
na Dream Team? Yeah.
Kwa hiyo wakina dada ambao wanapenda mchezo wa basketball waendelee kujifunza kwa ajili ya kuwapata kina Jesca wengine. Sio kila siku anaonekana Jesca, tunataka Jesca wengine watoke, labda tunataka kumuona mfungaji bora anatoka Mwanza, yani typically Mwanza kweli. Sio tena anacheza
Baraka, unasisitiza sana typical, yani kuna kitu kinaonekana kina kuumiza kwa mikoa ambayo inakuwa inatumia wachezaji wengi kutoka Dar es Salaam.
sana sana, kwa sababu nahisi wanawanyima fursa watu wachezaji, kwa sababu sitaki kuamini kwa mkoa kama let's say Mbeya wakakosa wachezaji wanawake au wanaume, sidhani.
Yeah.
Lakini kama wangekuwa wana mchakato kama mara kwanza nilivyosema, mchakato wao ungekuwa mzuri. Wakina Jesca wapo wengi, wakina Baraka wapo wengi, wapo tu wanapatikana.
Ni muda wa nafasi tu wa kupatiwa.
Nafasi tunahisi ndo hawapati, na labda nafasi wanabaniwa pia, kwa sababu mkoa kama labda wa Mbeya ukichukua wachezaji wa Dar, ina maana ushabania watu wa Mbeya ambao wazawa, kwa sababu kuna ligi kule inaendeshwa Mbeya.
Yeah.
Kwa kama kuna ligi inaendeshwa, ina maana kuna wachezaji wapo. Kwa hiyo hao wachezaji ambao wanacheza ligi Mbeya tunataka tuwaone kwenye Taifa Cup, kwa sababu Taifa Cup ni tournament ambayo inachagua national team.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunahitaji kuona watu typically, mtu huyu Mnyakyusa, huyu Msukuma, tunataka tuone ligi ya mkoa huu aliocheza.
Au mtu aliyecheza ligi ya mkoa ule.
Tunataka tukikuwa combine national team inachaguliwa vizuri na kaa vizuri kabisa.
Jesca, litakukuta hilo swali, lakini kwanza wewe level ya wanaume umeenda umeanza mkiwa mdogo sana kucheza Taifa Cup, miaka 18 sikosei, 17 sijui kama ndio umeanza na sitaki kutoa siri ya umri wako sasa hivi, lakini ukiangalia katika Taifa Cup zako ulizokwenda na competition ambayo umeiona sasa hivi kwa wanaume, umeionaje?
17. Competition ni kubwa kama ambavyo ametangulia kusema mwenzangu hapa Baraka. Yaani competition ni kubwa, lakini siko mbali kama ambavyo yeye amesema. Sasa inatakiwa ifike muda mkoa kama mkoa ujitetee wenyewe. Kwa mfano kama tulivyocheza mashindano haya, ni timu ya Dar inakutana na timu ya Mbeya, lakini ukiangalia timu ya Mbeya wachezaji wote au benchi lote ni wachezaji kutoka ligi ya Dar. Kama alivyosema Baraka ni kwamba wanazuia nafasi za watu wengine. Kwa sababu kwa mfano kama mimi nitoke leo hii niseme niende nikachezee timu kama Tanga, timu kama Mara, mimi nitacheza kota zote na hakuna mtu wa kusema ataniweka benchi. Lazima nitacheza kota zote kwa sababu nimeenda kusaidia. Na yule mzawa wa pale hatopata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hata kuonekana kwake inakuwa ni ngumu. Lakini wakiwapa nafasi ya kucheza, wakiwapa nafasi wajioneshe walichonacho, mimi naamini tutaona vitu vikubwa na tutaona vitu vingi, vipaji zaidi ya cha Baraka, kipaji zaidi ya changu mimi.
Watu wako na talent sana.
Watu wana talent hivyo. Kwa hiyo yani inabidi ifike time kwamba kila mkoa ujitetee wenyewe kama wenyewe.
Kwa hiyo unahisi kwamba kwa mfano kwa upande wa wanawake Unguja walikuwa wako sahihi, ni watu ambao wamecheza Unguja na tumeona walichokifanya
Unguja safi. Unguja mimi nahisi safi.
Unguja iko vizuri, isipokuwa kuna wachezaji kama watatu au wanne ambao wamecheza ligi ya Dar. Lakini ukiangalia timu nzima au uzito wa timu umebebwa na wenyewe wahusika kutoka Unguja.
kutoka Unguja.
Yaani kama sisi timu ya Dar tungemchukua labda Ana Mary kutoka Unguja tumweke kwenye Dream Team, isingeleta maana ya Dream Team.
Ndio.
Dream Team lazima mtu kama Noela aonekane pale, Diana aonekane pale, Sala, hivyo watu ambao wanashiriki ligi hiyo husika. Lakini kama Mbeya kiukweli haileti maana halisi ya mkoa, kwamba ni mkoa wa Mbeya, mashindano ya mikoa haileti maana halisi.
Yeah.
Na hiyo inapelekea hata watu wengine kubweteka. Mfano kama watu ambao wanaenda kucheza ligi hiyo, wanajua mimi nisipochaguliwa kwenye Dream Team nitaenda kucheza mkoa wote, kwamba kiwango chake kinaendana yeye kwenda kucheza kule. Lakini hawezi kufanya competition apambane na watu kama Baraka, apambane na watu kama akina nani, akina Alinani, ili apate nafasi yawe kuingia katika
Timu.
Kwenye dream team
yes.
Kwa hiyo Baraka, unachoniambia pia, tukiangalia rewind Arusha tulikuwa tunaiona sio Arusha ambayo tumeiona kutokana na haya ambayo tunazungumza kwamba kuna wamechukua wachezaji wengi ambao wamecheza katika ligi ya Dar.
Ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo combination haijawa nzuri.
Ila Arusha naweza nikawatetea kidogo kwa sababu mimi nahisi Arusha wachezaji ambao wanacheza hapa wengi wanaendaga kurudisha fadhila nyumbani kwao, kwa sababu ukiangalia wachezaji wanaocheza ligi hapa ni Mbegu, Alimo na kule nani yule anaitwa Swale.
Nyumbani. Ndio.
At least wale wanaenda kwenye mkoa wao ambao walifundishwa basketball from beginning mpaka wamefika hapo, mpaka timu za Dar zimewaona zimewachukua. Kwa hiyo mimi Arusha naweza nikawatetea kidogo kwa sababu wachezaji wengi ambao wanatoka Dar es Salaam kwenda kucheza Arusha ni wanaenda kama wanarudisha fadhila nyumbani kwao.
Kwa hiyo naamini kwamba kama Mbeya wachezaji wa Dar ambao ni Wanyakyusa wakienda kuchezea Mbeya ni sahihi.
Ni sahihi, lakini walioanzia kwao huko Mbeya.
Wale walioanzia basketball Mbeya. Sio kuanzia Dar es Salaam.
Kwa sababu Mbegu ni mtu ambaye ametokea tu, hajatokea hapa Dar es Salaam. Mbegu ametokea Arusha. Ina maana Mbegu kulikuwa kuna watu wanamfundisha Arusha. Wakamwambia bwana, ili upate exposure lazima uje Dar, ucheze ligi ya Dar.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku lazima uje kwetu tusaidie inapofika swala la Taifa Cup.
Inapofika swala la kitaifa.
Kwa hiyo mimi Arusha si nani sana. Mbeya kwa sababu mimi naweza nikawazungumzia sana kwa sababu mimi nimecheza Mbeya.
Wewe ushacheza Mbeya?
Nishachezaga Mbeya.
Mwaka gani? Mimi nilikuwa nacheza au?
Mwaka hamna osha staff. Mwaka juzi ile nilichezea Mbeya.
Ulichezea Mbeya?
Kwa hiyo niliona hiyo kitu kwamba si tunapokuja hapa kuna watu tunawanyima nafasi zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitoweza kukaa tena kukirudia tena. Niliona nilishafanya researching yangu mimi, kila nikienda sehemu nafanya uchunguzi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona mimi kuwepo hapa kuna watu hapa, mimi nikiwepo hapa watu hawapati nafasi. Sasa kwa nini niendelee kuwepo hapa? Na kati kwani mimi nitacheza mwanzo mwisho? Hapana, mimi nitacheza. Kuna muda nitafika nitaacha.
Yeah.
Wengine watakuja, kina Baraka wengine vipi?
Watasogea.
Watasogea. Ina maana sasa kama sisi tukiendelea kuwepo pale pale hatutapata Baraka wengine.
Ulipata challenge kubwa sana kwa Unguja. Waliwashika wapi?
Kiukweli game na Unguja ilikuwa ni game ngumu sana kuliko game zote ambazo tumecheza huku nyuma. Na sikujua ni kwa nini walikuwa wametukamia vile. Lakini mimi Taifa Cup ya mwaka juzi sikucheza, nilipewa taarifa kwamba ni watu ambao waliingia tena fainali na Dar, kwa hiyo wakawa wamepoteza pale katika hatua ya fainali. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wana hasira na hata walivyorudi kwao walijipanga kwamba wakati huu au msimu huu lazima tuwe tukachukua ubingwa.
Hiyo mwaka jana hiyo.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Haiwezekani kwamba kila mwaka mtu huyu huyu atutoe kwenye fainali, mtu huyu atutoe kwenye fainali. Kwa hiyo mimi nadhani walijipanga kwa upande wao, walijipanga sana na waliona madhaifu yapi ambayo yalikuwepo kwa mkoa wa Dar na wakijilinganisha na wao. Kwa hiyo walivyokuja nahisi walikuja kivingine.
Okay.
Lakini sasa walivyojipanga kivingine kuja, hawakutarajia kwamba watakutana na watu wengine kama sisi ambao hatukuwepo kwa muda mrefu, tumerudi kwao tukawa tuko tumewa surprise. Hawakujua kwamba mimi nitakuwepo kama mwaka jana sikuwepo. Lakini nilivyokuwepo pale mambo nahisi yalienda vizuri.
Okay. Shughuli ni ndefu kweli kweli. Naam, bila shaka tumeweza kuangalia kile ambacho MVPs wangu wamekizungumza, lakini bado kuna swala kubwa kabisa. Nini kimewafanya wawe ma MVP na nini kimetokea katika Taifa Cup ambacho kimekuwa bora na kile ambacho kinataka kiboresha. Tunaenda kwenye break, tutarudi baada ya muda mfupi.
Naam, tumerejea katika ngwe ya pili ya kipindi cha Wednesday Night Live na ya mwisho, lakini hapa tukiwa tunapambana kumalizia kile ambacho kimetokea au kipo kwa MVPs wa mpira wa kikapu hapa nchini Tanzania. Hapa ninaye Barack Sadick kwa upande wa wanaume na mfungaji bora kwa upande wa wanawake Jesca Julius. Baraka, kuwa MVP
Naam.
unapaswa uwe na nini? Na timu yako iwe wapi?
Kwanza timu yako lazima ichukue ubingwa kwanza, cha kwanza. Ndo mchezaji bora anatoka kwenye timu ambayo imeshinda.
Ndio.
Mimi ndo ninavyojua hivyo na ni dunia iko hivyo. Popote pale ukienda mchezaji bora lazima atoke timu iliyoshinda,
Ambaye anaisaidia timu yake kushinda.
ambaye anaisaidia pia na timu yake kupata matokeo.
Yeah. Sasa wewe umeweza.
Kitu kama hicho. Mimi nimeweza.
Nimekuona umefunga na umeenda hivi. Imekuwaje huyu aliyefunga sio MVP?
Sasa hapa
Na timu yake kaipa ubingwa. MVP katoka timu iliyofungwa.
sijajua wameangalia vitu gani, lakini mimi nahisi wamekosea. Mchezaji bora anatakiwa atoke timu ambayo ni bingwa. Labda wangeweka category tofauti. Wangeweka labda kuna MVP wa ligi nzima ya tournament na MVP wa final, ningewaelewa.
Na final.
Lakini MVP timu imefungwa afu amefungwa mara mbili. Amekosea.
Umejisikia vipi ku retain MVP kama wewe?
Mimi nimejisikia vizuri kwa sababu mwaka juzi nilichukua uchezaji bora, mwaka jana kidogo sikuwepo, sikushiriki.
Ndio.
Mwaka huu nimerudi, nimetetea kikombe cha taji langu nimelitetea.
Taji lako.
Lakini pia nashukuru sana timu yangu kwa ujumla, Dream Team. Yani wameniamini, yani kuanzia staff, benchi la ufundi wote mpaka wachezaji. Wananiamini, bwana Baraka, wewe tunataka tukutengenezee mazingira uwe urudishe ufalme wako. Unaona kumbe wachezaji wenzangu wananisupport, basi ile gurudumu linaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa napata minutes nyingi, nilikuwa nacheza, kwa hiyo minutes nyingi zinanisaidia, nafunga point nyingi, naonekana muda mwingi, na nyinyi wenyewe mlikuwa mnarusha vitu, kwa hiyo najua kabisa hapa ndugu zangu wa Azam wananishoot, kwa hiyo kuna vitu lazima nivifanye.
Hapa mkwanja ulipata kiasi gani hapa mwanangu? Mpaka ukuniambia.
Hela nyingi tu.
Utaniambia nje ya kipindi hapo.
Nakwambia hela nyingi tu nilipata.
Yeah. Jesca, kwa Baraka tumeona kile vigezo ambavyo alivitumia. Ulikuwa na expectation yote maana kabla ya game ile aliyekuwa na kufuata kwa kufunga point ambaye alikuwa wa Dodoma akashatolewa, hajafikia point ambazo umezifikisha. Na hamna ambaye angeweza kucheza finali akafikisha. Ulijisikia vipi kupokwa? Maana umepokwa MVP. Ulijisikiaje?
Siwezi kusema nilijisikia vizuri, lazima niseme nilijisikia vibaya. Na siwezi kuiongelea sana kwa sababu wanaonitazama watasema navutia kwangu au najitetea mimi kama mchezaji kwamba nilipaswa kupata.
Yeah.
Lakini wao ambao waliitoa wanajua waliangalia vigezo vipi. Na kama alivyosema Baraka kwamba yeye alikuwa mchezaji alikuwa mfungaji bora na alikuwa MVP, lakini pia kuna swali ambalo limuuliza ilikuwaje, yani inakuwaje MVP anatoka kwenye timu iliyoshindwa?
Iliyoshindwa.
Inawezekana MVP kutoka katika timu iliyoshindwa. Mimi binafsi naitetea, inawezekana. Lakini je, amefanya nini yule mchezaji ambaye anapewa MVP?
Yeah.
Most valuable player sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Mimi nakumbuka kuna msimu wa RBA niliwahi kuwa mchezaji bora MVP na niliwahi kuwa mfungaji bora, lakini timu yangu ilifungwa.
Yeah.
Lakini ukiangalia naongoza kwenye scores za jumla, naongoza kwenye 3 point, nipo kwenye rebound, offensive and defensive, na yani nipo kwenye categories zote.
Zote.
Kwa hiyo kwa hali ya kawaida, na ukiangalia kwa mchezaji ambaye amecheza fainali na akachukua ubingwa, hakuna ambaye ananifikia. Nikapewa MVP na nikapewa mfungaji bora wa mwaka. Lakini tukiangalia katika mashindano haya ya Taifa Cup, mimi nimepewa mfungaji bora. Ni kitu kizuri kwa upande wangu mimi. Na vile vile nilitamani kupata MVP, japokuwa sijapata. Niliumia kwa kiasi chake kwa sababu nilifight ili nipate. Akapewa mwenzangu. Je, yule mwenzangu alikuwa katika kategori ipi?
Hapo ndo kwenye swali.
Hamna. Hapo ndo kwenye swali. Hayupo katika kategori yoyote. Kwa hiyo hiyo haikutendeka haki kiukweli. Na mimi binafsi yangu nilijisikia vibaya, japokuwa tulishinda, kikubwa ni ushindi, na ukiacha ushindi, unajua mchezaji anacheza akiwa na malengo yake, kwamba mimi nacheza Kwanza naangalia timu yangu ipate ubingwa. Pili, mimi kama mchezaji niwe katika nafasi fulani. Baraka alikuwa MVP mwaka juzi na alikuwa mfungaji, hapana, mfungaji bora alikuwa Tylon.
Yeah.
Lakini mimi nakumbuka mwaka juzi ambao nilishiriki mashindano ya Taifa Cup nilikuwa mfungaji bora na nimeweza tena kuitetea nafasi hii katika mwaka huu, nimekuwa tena mfungaji bora. Lakini sijapata nafasi ya kuwa MVP kwa sababu mwaka juzi nilikuwa katika timu ya CRDB Youth.
Ya watoto.
Hatukuweza kupambana mpaka kufika katika hatua ya fainali. Lakini katika hatua hiyo ambayo tulifikia tu ya robo finali, mimi nilikuwa na score nyingi kuliko wachezaji wote mpaka wachezaji ambao wamecheza fainali. Hakuna ambaye aliweza kunifikia na sikucheza mechi ya fainali. Na ndo vile vile hata kwa mwaka huu nilifight mimi kwa upande wangu kufikia
Malengo yao.
Hapo mimi naweza nikakukumbusha kitu kimoja.
yes.
Mwaka juzi ambao mimi nilikuwa mchezaji bora, nilikuwa na mfungaji bora pia.
Yeah.
Kwa sababu basketball inachezwa sehemu ya wazi, watu wanaona, statistics watu wanaziona. Niliongoza pia hadi kwa point. Lakini nikashangaa amepewa mtu mwingine, sio kwa sababu anataka
Tyron kubalance
Kubalance.
kubalance.
Kwa kumbe tatizo kubwa liko katika balancing.
Sasa sisi balance hatuzitaki. Yaani balance haitakiwi katika michezo.
Baraka amenipa swali lingine hapa. Wewe najua una watu ulianza nao basketball.
Ndio.
Ulijisikia vipi kumkosa twin wako MVP wa ligi ya Dar es Salaam Tekenya, Josephat Peter?
Joseph Peter. Kwanza Joseph mimi mara nyingi nikicheza naye, kwanza ni mdogo wangu. Mara nyingi nikichezaga naye najua jinsi gani ambavyo yeye anataka mimi niwepo. Kwanza Joseph usipofunga hakupi pasi. Kwa sababu yeye amejaliwa ni ana handle nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo yeye anatamani ampige chenga wa kwanza, wa pili, wa tatu, akimpa mtu finishing yake vizuri
hafunge.
Yeah.
ili move iende vizuri. Sasa yeye akishafanya vitu vyake afu akikupa pasi ukikosea ujue akupi tena pasi. Of course haikuwa nzuri hiyo issue ya Joseph kwa yeye kutokuwepo kwenye squad, kwa sababu ningecheza naye ningefunga point zaidi ambazo nimezifunga hizo 210. Kwa hiyo ningefunga zaidi ya hapo, kwa sababu Joseph ni mchezaji mzuri ambaye anatoa sana hizo assist. Kwa hiyo haikuwa nzuri, lakini tunashukuru Mungu hao pia hata nilokuwa nao hao wameweza hizo assist kunigea.
Jesca, Azam TV kuonyesha game hii kuna kumeleta mabadiliko gani kwenu basketballers?
Mabadiliko ni mengi kama nilivyotangulia kusema mara ya kwanza. Mara ya kwanza kabisa Taifa Cup ambao tulienda Simiyu kulikuwa hakuna TV yote ambayo inaonesha. Kwa unaweza ukaaga kwamba nyumbani naenda kwenye mashindano ya Taifa Cup, lakini wasikuone na wasijue au mashindano yameenda vipi au yameisha vipi. Mimi hata babangu hajui kwamba timu ilikuwa moja tu ya wanawake kutoka Dana, tukagawanywa, tukacheza si wenyewe kwa wenyewe. Lakini kama sasa hivi watu wengi wanatuona hivyo. Tunashukuru kwamba Azam wanaturusha, watu wengi wanatuona, wanaona kwamba kuna watu ambao wanafanya kitu fulani. Mtu ukitoka kwenye game unapigiwa simu, nimekuona leo umecheza vizuri hivyo. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu lazima tujisikie vizuri kwamba kitu tunachokifanya kinaonekana na kinaoneshwa dunia nzima.
Yeah.
Kwa upande wetu sisi ni kitu kizuri sana.
MVP wa michezo ya majeshi ya dunia.
Naam, naam.
Eh? Azam TV imebadilisha nini katika kikapu chako?
Azam TV ni kitu kikubwa sana. Unajua sisi tumecheza, watu walikuwa hatufahamu. Yaani ustaa wetu uko mle mle kwenye watu wale wale wa kikapu.
Yeah.
Sasa Azam TV wamekuja, wanafanya vitu vikubwa, wanarudia matukio hata kwenye game kutokea ulalamishi, watu wanaenda wanaangalia kwenye replay, wanaona maamuzi yako hivi yanabadilishwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Azam TV, tunaomba muendelee na sisi, msituache. Kikapu chetu zamani kilikuwa kikubwa wakati nyinyi mnacheza, hapo katikati kikaja kikapoteana kwa sababu hamna hivyo vitu, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu vitu vipo. Azam TV mpo, mnaonesha watu ambao mtu hata ambaye yupo Kigoma huko anaona game. Kwa hiyo yani ni kitu kikubwa sana, tunaendelea, yani tunaomba muendelee kuwa na sisi yani kwenye upande mzima wa basketball.
Yeah. Jesca, CRDB mwaka wa tatu kutoka Dodoma tumeingia Tanga sasa. Wameweza kusaidia nini unavyoona wewe katika kikapu?
Kiukweli wamesaidia vitu vingi. Vingi vingi sana. Kwa sababu kama mwaka jana au mwaka juzi walikuwepo na sisi katika Taifa Cup. Lakini ukiangalia au ukilinganisha kwa miaka mingine haikuwa kama hivi ambavyo sasa hivi ipo. Wanatusaidia katika vitu vingi.
Usafiri, wanatoa kitu ambacho kinaonekana kwamba watu wanaenda kushindania kitu fulani. Ukiangalia kama miaka hiyo ya nyuma, watu kwamba tunaenda kushindana lakini hatujui tunashindania nini. Tunaenda tu ili mradi kwamba timu imeshiriki katika mashindano fulani. Lakini ukiangalia msimu huu na msimu wa mwaka jana na mwaka juzi, watu tunashindana, tunajua kwamba bwana kuna milioni 10. Kwa hiyo kila timu imejitoa na kila timu imejipanga kwamba tunaenda kushindana. Na hata ukiangalia ushindani umekuwa mkubwa kwa sababu hiyo. Mtu mwingine anasema tunashindana sawa, lakini tunaenda kushindania nini? Tuachane nao, tusishiriki kwa sababu tunaenda kwa kujichosha tu. Bora tupumzike au tujiandae kwa ligi inayofuata, labda ligi ya mkoa. Kwa mfano kama sisi tuna RBA mbele, tupumzike tujiandae kwa RBA hivyo. Lakini mtu unasema hapana, hii lazima tushiriki. Yaani tujue tupo katika nafasi gani. Tukitolewa kwenye finali tunajua kwamba tuna uwezo wa kuwa mabingwa ili kupata nafasi hii. Kwa hiyo na kuna vitu kama scholarship wanatoa kwa wanafunzi. Hicho pia ni kitu kikubwa kwa sababu mimi kama mtoto natoka nyumbani kwetu naenda uwanjani nafanya mazoezi naaga nyumbani au naenda kwenye mashindano fulani, mwisho wa siku napata scholarship kwamba CRDB wananisomesha kutokana na kipaji changu. Kwa mzazi ni kitu kikubwa sana, na tasnia nzima ya basketball na watu ambao wanatutazama kwamba mtu fulani anasoma sasa hivi kwa sababu ya basketball. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya hata kuwashawishi watoto wengine ambao wako majumbani tu wamekaa, na kinawashawishi wazazi wengine ambao wanawakataza watoto wao kwamba hapana, usiende kwenye michezo, usifanye hivi. Kwa hiyo kitu kama hicho kinafanya watu wanashindana na watu wanafanya zaidi ili kupata hiyo nafasi.
Baraka, neno la mwisho kwako wewe.
Kwa CRDB ya.
Neno la mwisho MVP.
Mi kwanza CRDB super nafurahishwa na mchakato wao huu kama alivyozungumza Jesca hapo, michezo wana kauli mbiu wao wanasema ni zaidi ya game, ni maisha.
Ni zaidi ya game, ni maisha.
Kwa hiyo yani hiyo tu kauli mbiu, hata kama mzazi mwenyewe akiona hivi anaona kweli hapa kuna kitu. Kwa hiyo CRDB shout out kwao, wanafanya kazi kubwa sana, wanainua mchezo wetu. Naweza nikasema wanatoa motisha. Wanatoa kama hizo, mshindi wa kwanza anapata pesa. Kwa hamna. Umeona, at least tunapata hivyo. Kwa hiyo tunaomba waendelee kuwa nasi, na pia kama kuna makampuni mengine tofauti tofauti ndio muda wao waje kwenye kikapu. Kuna watoto wadogo wanahitaji kukuzwa. Kwa hiyo wao wakiongeza nguvu katika mchezo wetu, naamini mchezo wetu utafika mbali zaidi. Na pia wachezaji kwa personal wachezaji, unaona kama mimi mchezaji mkubwa nahitaji kuwa hata na ubalozi somewhere na kuwa natangaza. Kwa hiyo inakuwa inatuinua, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasaidia. Kwa hiyo shout out sana kwa CRDB.
Safi sana. Naam, ni ndani ya studio nikiwa na Barack Sadick pamoja na Jesca Julius ambao wamefika hapa leo hii kuweza tunasema ni aftermath ya mashindano ya mpira wa kikapu. Utaweza kuona pia story nyingi katika kipindi cha Mchomo na Captain Michael Malue, lakini kwa Wednesday Night Live siku ya leo ni kushukuru sana Jesca kwa kuweza kufika kwako, ni kushukuru sana Baraka kwa kuweza kufika, lakini mimi na
Asante sana.
Point guard wa zamani.
wewe tutamalizana kwa sababu tutaenda kupiga one against one tuonyeshe former MVP na new MVP.
Yeah. Kwanza watu wanakujua wewe ulikuwa ni mtu gani? Defensive player.
Retired.
Yeah, sio mchezo.
Naam, shukrani sana Baraka na Jesca. Kwa sasa basi ndio hivyo tunamalizikia, tuangalie vipindi vijavyo, tutakutana wiki ijayo katika Mangumi.
Asante sana.